Yeah, mambo vipi ndugu mfuatiliaji wa channel pendwa kabisa Daizo Jasper au producer Daizo. Tumekutana katika mwendelezo wetu na hii hapa ni sehemu ya tatu. Tutaenda kujifunza jinsi ya kumix solo zisikike vizuri. Ile kipindi ambacho kimepita pale ni kipindi cha pili kutoka kwenye kipindi cha kwanza, kutoka kwenye kipindi cha kwanza kitakuwa ni kipindi kilikuwa ni cha pili. Okay, tulifundishana jinsi ya ku mix chorus na kweli tulifanikisha zikasikika kama tulivyokuwa tunataka zisikike. Okay, kwa mfano naweza kukumbusha kwa kusikiliza hapa.
Dunia yote ni shida. Kelele shangwe kuzomea kulani. Umati wa watu waovu ni heri anayekesha akiyatunza mavazi yake.
Okay, ebana tulimix sauti tukapata hivyo, tukaambizana tutakutana tena katika mwendelezo tumix hizi hapa chorus ambazo zina solo hii hapa.
Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa.
Okay, bana hii hapa ni solo.
Mapigo saba ya
Ila solo imejaziwa, kuna baadhi ya vitu tumejaza ili solo yetu ipate, yani tupate effect nzuri.
mwisho
Lakini katika kutengeneza nita mute zile zingine hapa, sauti hizi hapa zingine nita mute. Nibaki na track moja tu kwanza.
yakimiminwa.
Nibaki na hiyo. Afu hizi hapa cha kufanya hapa mimi nitazinuti zingine hizo.
Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa.
Okay, lakini kabla ya yote naomba niseme na watu ambao umenifikia hapa kwenye chaneli yangu, walionifikia kwa mara ya kwanza kabisa, bana ningewaomba waweze kufanya vitu vya muhimu sana katika chaneli yangu. Kitu cha kwanza, kama ni mgeni basi subscribe channel yangu ili uwe mwanafamilia kabisa kwenye hii channel. Lakini pia kitu cha pili, itapendeza sana ukigusa alama ya kengele, kwa sababu alama ya kengele itakusaidia kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka vipindi vingine hapa YouTube. Okay, bana, bila kupoteza muda, ile preset ambayo tulitumia kumix hizi hapa tutaikopi hiyo hiyo. Tutaikopi kwanza hiyo, afu mambo mengine ndio yataendelea. Nitaikopi namna hii hapa. Sasa nitakuja ni paste kwenye group la solo yangu hapa. Okay, nitapaste namna hii hapa. Okay. Na kwa wale watu ambao unahitaji preset za kwaya, kwa mfano kama hizi hapo unavyozisikia zina sound hivyo, hiyo preset naweza nikakuuzia kwa bei nafuu kabisa. Wewe ni cheki kwa namba yangu 06 13 13 47 36. Hiyo namba WhatsApp ipo, Telegram ipo, mawasiliano ya kawaida inafanya kazi. Unaweza kunicheki kabisa. Lakini pia kwa watu ambao wanahitaji plug za vibando, software mbalimbali, samples za FL, yani Nexus, sijui nini, Mapurity nini, yote yanapatikana kwa bei nafuu kabisa. Unaweza kunicheki tu kwa hiyo namba yangu hapo, tukafanya biashara kabisa, wala usiogope. Lakini pia kwa wale watu ambao wanapenda kufanyiwa mix project zao, wanaweza kunicheki hapa. Tunaweza tukaelewana, ukatuma project nikafanya mix pamoja na master na zeni, tukamaliza show. Haijalishi uko wapi, tunaweza tukafanya tu, hata kama uwe Kenya, Marekani, wapi. Okay, tunafanya kazi hiyo. Okay bana, bila kupoteza muda, solo yetu ni hii hapa.
Mapigo saba
Hapo nimeitia zile preset ambazo nimezi apply kule.
ya mwisho yakimiminwa.
Okay, nitakuja nione hapa. Okay, naomba niijaze tu na hii hapa ijae kabisa hapa ili kusudi tupate effect.
Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa.
Nibaki na moja
Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa.
hii hapa. Hapa tunasikia hivi.
Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa. Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa.
Nitakuja kwenye group langu hapa, nitakuja kuiangalia
Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa.
hii hapa. Kwa vile ni solo, nitakuwa naiongezea baadhi ya vitu ambavyo Vinaweza vikafanya solo ikakaa sawa. Kitu ambacho nitaongezea hapa, nitakuja ni apply hiki hapa. Okay, ni kitu ambacho kinapatikana kwenye wave bundle hiki hapa. Lakini hapa mimi naweza nikagusa compressor.
Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa.
Hapa reverb nitaishusha namna hii hapa.
Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa. Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa.
Okay.
Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa. Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa.
Na hapa naipa vocal uzito kwa sababu vocal nyepesi sana. Kwa naipa uzito kwa kunyanyua hii hapa.
Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa.
Okay.
Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa. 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 Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa.
Okay, tutakuja hapa kwenye group langu naiongezea sauti huku.
Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa. Mapigo saba ya yakimiminwa. Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa. Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa.
Kwa mwangu nitaupunguza, nitaweka 6. Okay, hapa nitaweka kiwango cha 6, lakini pia hapa nitaweka 6. Okay, tukiplay
Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa.
huku nitazima hii hapa delay na nini reverb ambayo nilisend huko. Then baada ya hapo nitakuja hapa kwenye hii hapa, afu then nitakuja ni apply autotune. Okay.
Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa. Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa. Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa. Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa.
Kama vile inakaa, ngoja tuiache afu tuangalie nyingine, tukikosa tunarudi hiyo.
Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa. Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa. Mapigo saba ya mwisho
Okay, afu baadaye nitashusha lattice sijui nini huku, vibrato, format nini nitashusha huku.
yakimiminwa.
Hii nitaipandisha kidogo kuifanya iwe soft kidogo.
Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa.
Nitapunguza autotune.
Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa.
Okay.
Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa. Kuzomea kulani. Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa.
Cha kufanya hapa, hiyo autotune nitaikopi na then nitaipaste hata hii hapa sehemu nyingine, kwa sababu kuna track nyingi hapo. Okay. Kuna track nyingi za solo. Mimi nitaikopi na kuja ni paste hata hapa. Nitaipaste tena hapa. Okay, baada ya kupaste hapo, ya nitarudi tena hii hapa solo nyingine nitapaste pia hapo kitu kama hichi hapa, lakini pia hata hapa nitaipaste track zote nitaziwekea autotune zile track ambazo ni za solo. Okay. Bana, katika kumix, katika kuandaa project usiwe unatumia plug nyingi sana kivile utakuwa unapata changamoto nyingi. Nitakopi na hii.
Okay, nitapaste hapa pia. Pia hapa napo nitakuja ni paste tu. Hapa napo nitapaste. Hapa pia nitapaste. Lakini pia hapa track zangu zote za solo nitahakikisha kwamba nazitia autotune. Okay, baada ya pale sasa nitazifungulia hapa. Tusikilize.
Saba ya mwisho yakimiminwa, mapigo saba ya mwisho yakimiminwa, mapigo saba ya mwisho yakimiminwa, mapigo saba ya mwisho yakimiminwa. Kelele shangwe kuzomea kulani. Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa. Kelele shangwe kuzomea kulani. Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa.
Okay.
Kelele shangwe kuzomea kulani.
Okay, hizi hapa zingine tutazipunguza. Okay, ili tubaki na moja ambayo inasikika. Hizi hapa zingine zote tutafanya jukumu la kuzishusha. Okay, ziwe zinasikika hata kwa umbali kidogo ili tupate effect nzuri zaidi. Oh, cha kufanya hapa
Saba ya mwisho
mimi hapa nitazishika. Okay, nitaanza kuzipunguza niziweke sawa.
Yakimiminwa. Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa. Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa. Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa.
Okay.
Kelele shangwe kuzomea kulani. Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa.
Tukisema kwamba tufungulie na zile zote zingine ambazo zipo pale chini. Kwanza hapa cha kufanya hizi hapa track naomba kwenye magrupu yake huku naomba niziwashie reverb. Hii hapa ni naomba niwashie reverb hapa. Okay.
Kelele shangwe. Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa. Dunia ni shida. Kelele shangwe kuzomea kulani. Umati wa watu waovu. Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa. Dunia yote ni shida. Kelele shangwe kuzomea kulani. Umati wa watu waovu. Ni heri anayekesha akiyatunza mavazi ya
Okay, hizi hapa nazo nitazifungulia.
Nitazipa na zenyewe autotune. Kwa sababu pale kuna solo tena zingine zimekaa kama backing. Nitazipa autotune namna hii hapa. Tuzisikilize sasa zitakavyoimba zenyewe. Tunazipunguza. Ya moja hapa nitaishusha. Okay, iwe inasikika kwa mbali tu. Okay. Sasa bana, mimi naomba hapa hii hapa sauti hii.
Wa watu waovu ni heri
Japokuwa na kompyuta yetu imeanza kusizi. Nilitaka hapa niweze nijaribu ku apply nani autotune nione kama itakaa.
Anayekesha akiyatunza mavazi yake ili kupata aibu na kukosa uzima milele. Ni heri anayekesha akiyatunza mavazi yake ili asije kupata aibu na kukosa uzima
Okay, imekaa sawa, nitaweka na hapa.
milele. Umati wa watu waovu ni heri anayekesha akiyatunza mavazi yake ili asije kupata aibu na kukosa uzima milele. Ni heri anayekesha akiyatunza mavazi yake ili asije kupata aibu na kukosa uzima milele.
Okay.
Umati wa watu akiyatunza mavazi yake ili asije kupata aibu.
Okay, bana, kulingana na kompyuta yetu kwamba imekuwa nzito. Na hapa tulitaka tufanye mastering. Sasa hapa itakuwa changamoto. Cha kufanya hapa sisi sasa tutaka tu balance beat na vocals zisikike vizuri.
Umati wa watu waovu
Hapa cha kufanya sisi sasa ili tupate effect nzuri katika kazi yetu hapa, tukisema kwamba hapa tusikilize solo.
Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa, dunia yote ni shida. Kelele shangwe kuzomea kulani, umati wa watu waovu.
Okay bana, hapa mimi naona balance yangu ipo vizuri, kwa tunaweza tukafanya mastering tu hapa. Okay, kama mkao wa kula wakati tunaenda kufanya mastering, hakikisha upitwi na kitu.
Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa.
Okay, nitakuja maeneo haya hapa kwa ajili ya kufanya mastering sasa hapa. Lakini mziki wangu bado nauona unafika kwenye unjano huku hapa. Hapo unafika paa kwenye unjano. Sasa hivyo siwezi kufanya mastering wakati mziki wangu unafika kwenye unjano. Unaona? Cha kufanya nitatoa hapa kiwango cha 5. Unaona hapo umetulia hata kusikiliza.
Kelele shangwe
Tena naweza kutoa kiwango cha 6. Okay.
kuzomea kulani, umati wa watu waovu.
Okay, hapo sawa. Nimebalance hivyo kwangu, yani project yangu.
Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa.
Nipunguze kidogo solo. Inataka kuwa inatokezea sana.
Yakimiminwa. Saba ya mwisho yakimiminwa.
Okay. Mpaka pale tunaweza tukafanya mastering katika project yetu hapa. Cha kufanya sasa, nataka nitumie plug ambazo zinapatikana kwenye Cubase. Siku hizi naendekeza sana kufanyia plug nyingi ambazo zinapatikana kwenye Cubase, kwa sababu najua tu wapo watu ambao labda kompyuta zao zilishagoma kuweka wave bundle, kwa hiyo inakuwa changamoto sana. Okay, lakini kama una wave bundle, kwa nini unakosa wave bundle? Ni cheki hapa tufanye miamala. Okay, baada ya pale nitakuweka kitu hiki hapa. Wanaojua master ni hii, najua wanajua maana ya hii. Hii inaishikanisha vocal na beat zisikike vizuri. Bila hii hapa vocal zinakuwa kama vile hazina ushirikiano, okay? Lakini kwa masikio ya sivyo, kama bado unajifunza huwezi kuelewa kitu ambacho kinaongezeka. Kwa hiyo itabidi ni apply tu niache hivyo. Okay, baada ya pale mimi sasa nitakuja nichukue hiki hapa. Nitakuja nichukue hiki hapa. Sikiliza sasa hapo. Nitachukua preset hii hapa ya, naweza kuchukua hii master hii hapa.
Kelele shangwe kuzomea kulani,
Hata hii hapo naweza kuchukua fresh tu. Au hii hapa, zote zinafanya kazi vizuri.
Mapigo
Hii hapo sije kuitumia kwa sababu ina delay sana.
saba
Lakini hapa sasa tukatoa delay sisi, afu baadaye hapa tukaweka 100, 164.
ya mwisho yakimiminwa.
Tunauchanua mziki wetu.
Dunia yote ni shida. Kelele shangwe kuzomea kulani,
Baada ya kwamba tumeweka hicho, nitakuja ni apply kitu kingine. Nitakuja nitumie compressor ya multiband compressor plugin inayopatikana kwenye Cubase. Nitakuja nichukue preset ya Dance Master hii hapa. Twende tuone. Baada ya pale nitachukua limiter. Limiter nitakuja nichukue preset ya Dance Master hii hapa. Baada ya pale nitakuja nichukue maximizer. Maximizer hii hapa.
Akiyatunza mavazi yake ili asije kupata aibu na kukosa
Solo yangu hapa naomba nipunguze baadhi za maeneo huku, compressor nitaishusha kidogo, lakini pia hii nitaishusha kidogo, hii na hii nayo nitashusha hivi kidogo. Okay.
Mapigo saba ya mwisho yakimiminwa, dunia yote ni shida, shida.
Okay, mimi bana paka pale nishamaliza kufanya mastering bana, nakutakia siku njema, endelea kunifuatia katika channel zangu hizi hapa za Daizo na Producer Daizo. Okay.